الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, bado tunaendelea na yale ambayo inahusiana na furudhu wudu, yale ambayo ni faradhi, yale ambayo ni wajib, yale ambayo ni arkani ya wudhu. Ukiwacha udhu wako haitosha. Na tukasema furudhu wudhui ni vitu sita, sita tu, ni vitu sita. Ya Abdallah, itakana uifahamu ya amatallah hizi vitu sita. Tukasema ya kwanza ghuslul wajh, ghuslul wajhi, kuosha uso. Wa minhu almadmada walistinshaq, na katika uso inaingia almadmada, kuingiza maji mdomoni na kuingiza maji puani. Wa ghuslu lyadaini ila almirfaqain, ya pili kuosha mikono yako miwili pamoja na mirfaq. Wa ghuslu alyadaini ma'a almirfaqain, pamoja na mirfaq. Hii ni faradhi ya pili ambayo ni katika udhu. Wa mashu jamii ras, na kuosha kichwa zote. Kichwa yani unaiosha kichwa mara moja, lakini kichwa nzima. Ni katika yale ambayo inahusiana na faradhi za udhu ya tatu. Na nne, maulama wanasema wa ghuslu arrijlaini ma'a alka'bain, kuosha miguu yako miwili pamoja na alka'b. Hii macho ya miguu unaingiza ndani wakati unaiosha miguu yako. Na nne na tano wakasema atartibu, ikuwe katika hali ya tartib, unaanza vile imekuja ndani ya Qur'ani na Sunna bila kuruka kiungo ingine na kuitanguliza ingine kabla ingine. Na wakasema ya sita almuwala, ile ambayo usiende kwa kiungo ingine, naam, na ukawacha kiungo moja ishafanyaje, ishakauka. Yani itakana uende kwa kiungo ingine kabla iliyotangulia ijakauka. Hizi ndio furudhu wudu ambaye mafuqaha wanataja. Tayib, tukasema ikhwani fillah, aya imekuja ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Tumeelewana? Naam. Sasa hii ndio furudhu wudu ambayo imetajwa ndani ya Qur'an na imekuja ahadith Ambaye inazungumzia masala ya wudhu, hadithi chungu nzima kwa masahaba tofauti tofauti, hadithi ya Uthman ibn Affan, Abdullah ibn Zaid, Amr ibn As, tumeelewana, hadithi ya Ali bin Abi Talib, hadithi ya Abdullah ibn Abbas na masahaba wengineo ambao zimekuja wakielezea vile aliyetawala alayhi salatu wassalam. Tayib, tukataja baadhi ya vitu, nitataja kwa haraka ili tufike mahali tulikuwa tumefika tumalizie. Tayib, na ikuwe faida kwa hata wale ambao hawakukuwa, ili masaili zishikane, naam, na tuendelee na mahali ambayo tulikuwa tumefikia. Tayib, mtu atauliza hizi vitu zimeanza kuanzia uso, je, mikono? Tumesema naam, kabla hata mikono kupiga mswaki ni jambo ambaye inahusiana na kupiga mswaki ni sunna, na hiyo imekuja ijmaa. Lazima ujue masala, kuna khilafu na kuna ijmaa. Kupiga mswaki kabla hujatawadha ni jambo ya sunna, ni jambo inapendekeza. Tumeelewana? Imekuja ijmaa, wametaja maulama alijmaa kanawawi rahimahullah wa ghayruhu, ya kwamba kupiga mswaki kuna wakati zinapendekeza zaidi, wakati wa kutawadha, wakati wa kusali, naam, wakati wa kusoma Qur'an, wakati wa kuamka usingizini, na wakati mdomo imegeuza harufu inanuka. Hii ni wakati inapendekeza zaidi kupiga mswaki. Au kupiga mswaki unaweza piga kila wakati, lakini hizi ni wakati wa istihbab. Sasa jambo ya kwanza ni mswaki, kupiga mswaki. Kitu ya pili kusema bismillah. Bismillah kuna khilaf, masala khilafia. Baadhi ya ulama wakasema kusema bismillah ni wajib, na baadhi wakasema ni sunna. Warajih ni jambo ya kupiga ya kusema bismillah wakati unatawadha ni jambo ambaye ni mustahab. Naam, kusema bismillah mtu akiwacha udhu wake inasihi, anasema bismillah ni jambo ya sunna. Tayeb, kuosha mikono kwa udhu, kuosha mikono ni jambo ya sunna mustahab, na imekuja ijmaa, ametaja maulama ijmaa kanawawi, Ibn Qudama, Ibn Munzir, tumeelewana, Ibn Abd al-Barr na wanazuoni wengine. Kuosha mikono wakati wa udhu ni sunna. Ama wakati ya kuamka usingizini na usingizi ya usiku, maa alkhilafi dhalik, tumeelewana. Khilafi iko kuosha mikono ya kuamka usingizini ni lazima ama sio lazima? Arrajih ni lazima. Pia wakakhtilafiana usingizi ya usiku ama mchana, arrajih usingizi ya usiku. Tayib, hii ni mikono tulitaja katika khutba iliyotangulia. Tayib, katika mikono nataka niongezee masala miongoni mwa masala ningependa kuongezea, sikutaja kwa khutba iliyotangulia, kuingiza maji katikati ya kupitisha mikono ndani ya mikono wakati unatawadha. Tumeelewana? Takhlil inaitwa hivi. Hii ni jambo ambayo ya sunna, lakini kuna aqwali za ahlul ilm. Imekuja hadith ya Laqit ibn Sabra wa khali al-asabi, na kadhalika hadith ya ambayo imekuja Mtume sallam, hadithi ya Ibn Abbas katika Sunan, sallam ambaye idha tawaddata fakhallil baina asabi'i yadayka wa rijlayk, ukitawadha pitisha maji katikati ya mikono yako na miguu yako, vidole, katikati ya vidole, asabi ni vidole ya mikono na miguu, pitisha maji katikati. Maulama wakatofautiana katika hii masala ala aqwal. Kauli miongoni mwa aqwali ni lazima, ni wajib kupitisha maji katika vidole ya mikono na miguu, na hiyo ndio tarjihi ya Sanani na Shaukani na wanazuoni wengine wakasema imekuja amri idha tawadhata fakhali baina asabi'i yadayka wa rijlaik, kupitisha maji wakasema ni lazima, na baadhi ya ulama wakasema ni sunna, na baadhi ya Malikia wakatofautisha ya kwamba baadhi wakasema kupitisha kwa mikono ni lazima, kwa miguu ni sunna, na baadhi wakasema zote ni wajibu kwa mikono na miguu, na ni madhhabi ya Malikia na wale maulama ambao wameona hivyo kama Sanani na Shaukani. Ama jamhuri ya Ahlul Ilm wanasema kupitisha maji katika vidole ya mikono yako na miguu yako ni jambo mustahab, ni jambo ya sunna, wa hadha huwa qawlu rajih. Hiyo ndio kauli ambayo ni rajih, tunajikaribisha kwa Allah tabaraka wa taala. Naam, kupitisha katika vidole ya mikono na miguu maji ni jambo ambayo ni mustahabu, ni jambo ambayo ni sunna. Hii ni kama maji inapita, hiyo ni kama unaosha mikono maji inapita tu automatic, lakini kama haipiti ina shida kupita, hapo itakuwa lazima kupitisha. Sasa kuna watu wengine miguu zao na vidole zao zimepandana pandana hivi, maji haiwezi pita. Tumeelewa? Sasa hii itakuwa lazima upitishe. Lakini kama uko kawaida, vidole yako ni ya kawaida tu na miguu yako kidole kawaida, waweza maji inaweza pita bila kuingiza vidole, inakuwa sunna. Lakini kama maji haiwezi, ni kidole moja iko juu ya ingine, ingine hivi, hapo unapitisha maji na inakuwa lazima maji ipite hapo katika vidole ya mikono yako na miguu yako. Naam, anazungumzia kama ni ya kawaida tu. Kwa hiyo hii ni masala ya vidole, barakallahu fikum. Tukasema kuosha vidole, kisha almadmada walistinshaq. Kataja hadith thumma tamadmada wastanshaq wastanthar. Almadmada kuingiza maji mdomoni, alistinshaq puani, alistinsar kutoa. Maulama ikhtalafu, baadhi wakasema kuingiza maji mdomoni na puani lazima, Sawanu kutawadha na wakati unaoga janaba na mfano yake, lazima maji ingie mdomoni na puani, lazima ufanye mambo walistinshaq, ni wajibu kwa udhu na ni wajibu katika ghusl. Baadhi wakasema naam ni sunna katika udhu na ghusl, na baadhi wakasema ni sunna mustahabu katika udhu, ama wakati ya kuoga ni lazima. Wa ila ghairi dhalika min alaqwal. Warajih ambazo tunajikaribisha kwa Allah azza wa jalla, almadmada walistinshaq kwa udhu na kuoga ni lazima. Mtu ambaye anatawadha lazima aingize maji mdomoni na aingize maji puani na atoe kutoka katika mapua. Almadmadatu walistinshaqu walistinthar, katika kauli ambayo inajikaribisha kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, zote ni jambo ya lazima. Naam, lazim. Ndio maana wanasema wa ghuslu alwajhi wa minhu almadmadatu walistinshaq, kuosha uso na katika uso ndani yake iko mdomo na mapua, faghsilu wujuhakum, na katika uso iko almadmadha walistinshaq. Hii ni jambo ambayo ya lazima, na tukataja adila leo turudi katika hapo, lakini masala ya madmadha walistinshaq walistinthar hii ni masala khilafia. Tayib, fahamu masala iko na ijma na masala ina khilaf. Hii masala khilafia, masala ya khilaf, tunaelewana, ambayo inahusiana na kuingiza maji mdomoni na puani. Tayeb, masala ijma ni mkono kuosha ni sunna mustahabu ijma. Ama almadmadha walistinshaq walistinthar khilaf. Na lazima uanze na madmadha alafu istinshaq yapendekezwa, lakini unaweza anza na mapua kisha mdomo, unaweza anza na uso ukarudi kwa mdomo na mapua. Almuhimu wakati uko kwa uso uoshe mdomo na mapua na uso. Utatanguliza gani? Yale inapendekezwa, anza na mdomo, kisha ingiza maji puani, kisha utoe, kisha osha uso. Na unaingiza maji na mkono wako ya kulia kwa mdomo na pua, na inakuwa mikono moja, mikono moja. Tumeelewana? Maana maji unaingiza kwa mdomoni na puani. Tayeb, hii ni masala khilafia. Leo watu wengine wanadhani ni masala iko na ijma, hakuna ijma, masala khilafia. Sisi tunasema yale ambayo ni rajih ni unachukua maji kisha unaingiza mdomoni, na ile maji iliyobakia unaingiza puani, alafu unatoa na mikono yako ya kushoto. Tumeelewa? Na hadithi ni hadithi ya Abdullah ibn Zaid, madmada wastanshaka min kaffin wahida inda Muslim. Mtume alifanya madmada wal istinshaq na kiganja yake moja, kaingiza maji baadhi mdomoni na baadhi akaingiza puani. Wa hadha huwa rajih. Kuna baadhi ya adila zimekuja maji ya mdomo ni kando na maji ya pua ni kando. Hadithi haijathibitika, hakuna hadithi imekuja sahihi kama vile anafaidisha Ibn Qayyim rahimahullah katika al-madmada wal istinshaq, kutofautisha maji ya mdomo na pua. Kuna baadhi ya ulama wanaona kama Shafi'i, ndio unaona baadhi ya watu wanaingiza maji anatema, anaingiza maji anatema, anaingiza maji mara tatu mdomoni anatema, kisha anaingiza puani, anaingiza puani, anatofautisha maji ya mdomo na pua, na hii ni kauli marjuh, lakini masala ina baadhi ya ulama. Sasa leo kuna watu wengine wakati wanaongea mtu jahil, ya akhi, masala kuna khilaf, barakallahu fik. Na kuna baadhi ya imma ambao wanaona kuingiza maji mdomoni na kuingiza maji puani, kufanya tafsiri ya mdomo na pua. Warajih alladhi nataqarrab bih ila rabbina azza wa jalla ni kuingiza maji mdomoni na puani kwa kiganja moja, vile imekuja hadithi madmada wastanshaqa min kaffin wahida faalaha thalatha marat, vile imekuja hadithi inda Muslim, hadithi Abdullah bin Zaid. Hiyo ni dalili ambayo tunatoka nayo kwa masala. Tayyib, unaanza na mdomo unaingiza maji alafu puani alafu kutoa unatoa na mikono yako ya kushoto. Hadha huwa, tunaelewana? Naam. Kisha ghusl alwajh ni masala ambayo imekuja barakallahu fikum adilla katika Qur'an, faghsilu wujuhakum na hadithu maghasala wajhahu thalatha, kuosha uso barakallahu fikum wa hafizakumullah ni jambo ambalo imekuja ijma' imesimama kuosha uso. Ataosha viungo vyote akawacha uso, udhu wake ni batil, kwa sababu ni furudhi alwudu wa wudhu wa ghusl alwajhi. Kuosha uso ni jambo ya lazima na ni jambo ya faradhi kuosha uso. Tayeb, kuosha uso inaanzia mahali mwanzo wa nywele, hatuzungumzii yule ana upara kawaida ya mtu wa nywele, na hatuzungumzii mwenye nywele yake inasonga mpaka hapa karibu na macho, la, kawaida ya mwanzo wa nywele ukinakuja mpaka hapo katika daka, kisha kwa masikio mpaka masikio kwa upana, unaosha hii uso yote mzima. Tumeelewana? Hiyo ndio kuosha uso, barakallahu fikum. Tayeb, na unaosha uso ni masala ambayo lazima, na tulizungumzia kuhusiana na masala ya kuosha uso na pia ndevu. Dhahir unapitisha maji ya juu ama ndani yake takhlil. Imekuja hadithi ya Uthman katika Sunan, Sallam alikuwa anafanya takhlil katika ndevu yake, lakini ni jambo la istihbab, na baadhi ya ulama wana masala khilafia, sio masala ijma, masala khilafia. Baadhi wanasema ni lazima kupitisha maji ndani ya ndevu, lakini ni masala ya sunna kupitisha maji ndani ya ndevu ama kupitisha juu ya ndevu. Sawa, hata kama una ndevu refu, kupitisha maji juu ya hiyo ndevu ni jambo ambayo ya mustahab, sio jambo ya lazima. Tayeb, hii ni masala ya uso ikiingia ndevu. Kuosha macho ndani ya macho sio jambo ya lazima wala sio jambo hata ya sunna.
Tayeb, tukakuja katika mlango wa mikono. Kuosha mikono unaanza na vidole. Narudia, kuanzia mwanzo wa vidole ila almirfaquna unaiosha. Tayeb, hii ni masala ambayo kuosha mikono ni masala imekuja ijmaa kwa dalili ya Qur'an, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq. Tayeb, masala ijmaa ni kuosha mikono. Tayeb, ama kukhilaf ni nini? Hii mirfaq inaingia kwa mikono ama ingia kwa mikono? Baadhi ya ahlul ilmi wakasema, ahlul ilm ya kwamba faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, wakasema ilahi ni ila alintiha, mpaka hapa haya utaosha kuanzia vidole, mkono inaanzia kwa vidole ukiteremka, wakasema mpaka kwa mirfaq. Hii ni kauli ya baadhi ya ahlul ilm. Hapa ni masala khilafia, fahamu. Kuosha mikono ni masala kuna ijma, lakini kuosha kuanzia wapi mpaka wapi? Wamekubaliana kuanzia kwa vidole mpaka wapi? Mpaka baadhi wakasema ila almirfaq, baadhi ya ahlul ilm, na wengine wakasema maa. Tumeelewa. Wale wamesema ila, wa yaqulu Allah azza wa jalla faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, mpaka hapo. Na wale ambao wamesema maa, tumeelewa, na hiyo ndio kauli rajih, na wakastadili, tumeelewa, wala taakulu amwalakum ila amwali, yani maa amwali. Na pia wakastadili na kauli ya Allah azza wa jalla, kunu ansar Allah, tumeelewa, man ansari ila Allah, ay maa Allah, tumeelewa. Sio maana ansari nani ataninusuru mpaka kwa Allah, hapana. Nani ataninusuru? Allah ananinusuru. Nani ataninusuru? Pamoja na Allah. Maana ansari ila Allah, ay maa Allah. Hii ndio adila ambao walitumia, ndio wakasema maa. Utaonekana uoshe kidole kuanzia kwa vidole, mikono mpaka ila mirfaq. Na kama mikono ya mtu imekatika ataosha sehemu ambayo iliyobakia, ama kama ni juu ya mirfaq hawezi osha. Baadhi wanasema lazima pitisha tu maji hapa, hata kama hapana, kama imekuwa zaidi ya mirfaq, tunaelewana. Ni masala ambayo amefaidisha Imamu Ibn Qudama rahimahullah, hata kama ako na mikono extra au vidole extra. Kwa ufupi, kama ni mahali ya fardhi osha, kama imetokea zaidi ya mahali ya fardhi, mikono ingine, kidole ingine, kiungo ingine, zaidi ya mahali ya fardhi, haiwajibiki kwako kuosha, kwa sababu Allah amesema ila almarafiq, aghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq. Tayeb, hii ni yale ambayo inahusiana na mikono. Barakallahu fikum. Tukuje sasa mahalini kupitia pitia, na tulitaja kwa upana katika khutba iliyotangulia. Tukuje sasa huku mahali ambayo inafaa leo tuzungumzie biidhnillahi tabaraka wa taala, nasallallahu tawfiq. Allah amesema, qala Allah azza wa jalla, ya ayyuha alladhina amanu idha qumtum ila as-salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Allah amesema pia tupanguze. Ikhwani fillah, tulisema fardhi ya kwanza ghusl wajhi, ghusl alwajhi wa minhu al-madmada wal istinshaq wa ghusl al-yadayn ma'a al-mirfaqayn. Tumeelewana? Wa mashu, sasa kichwa ni mashu, kichwa haioshwi. Khata ya watu wengi wakati wanatawadha wanaosha nywele. Naam, hadha khata. Allah ametuambia tupanguze, hajakuambia osha. Kuna tofauti osha na panguza, vitu viwili tofauti. Allah amesema uso osha, mikono osha, uso panguza. Hiyo ndio Qur'an, na hiyo ndio imekuja kwa sunna. Allah amesema idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, na pia ghusl wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum. Kichwa unafanyaje? Wapanguze kichwa, wapanguze. Tayeb, faida tunapatia faida. Angalia faida ya kielimu. Wakati ya maji ya kuosha mara kwanza mikono ni maji mpya, vile imekuja kwa hadithi. Pia uso ni maji mpya, tumeelewa. Thumma ghasala wajhahu thumma tamadmada wastanshaqa, tumeelewa. Maji ya madmada na istinshaq ni maji, kisha maji ya uso ni maji mengine. Tayeb, maji ya mikono ni maji mengine. Maulama wakakhtilafiana, maji ile ambayo utapanguza nayo kichwa ni ile iliyobaki katika mikono ama ni maji mpya? Baadhi ya ulama wakasema ni maji ingine mpya, yaani ukiosha mikono chukua maji ingine ndio upanguze nayo kichwa. Na baadhi ya ulama wakasema ile maji uliosha nayo mikono yako ikabaki kwa mikono ndio panguza nayo kichwa. Tumeelewa? Warajih fi masala, zote zimekuja adila, zote zimekuja adila. Ile aula ile anafaidisha Ibn Mundhir rahimahullah ya kwamba ile aula kichwa uchukue maji ingine mpya, unachukua maji alafu unapanguza, sio unachukua maji hivi unaosha. Naacha maji wapanguza, wapanguza kichwa. Sasa ikuwe maji mpya vile imekuja baadhi ya nusus, na pia imekuja baadhi ya nusus na adila inathibitika ya kwamba ile maji iliyobakia kwa mikono yake alayhi alipanguza nayo kichwa. Unaelewa? Lakini ni masala iko na khilaf, baadhi wanasema maji mpya, baadhi wanasema hata ile maji iliyobakia, na tukasema arrajih afdal, kichwa iko na maji yake ingine kando. Tumeelewana, barakallahu fikum. Lakini unaweza kutumia maji iliyobakia katika mikono yako kwa mfano.
Tumeelewa? Yani masala imethibitika kwa alayhi salatu wasalam. Tumeelewa? Kana talib ilmu afahamu hizi masala. Tayeb, uso, nywele kupanguza, dalili imekuja kwa Qur'an, famsahu biwujuhikum, na katika sunna tumeelewana, thumma ghasala wajha, thumma masaha birasi. Tumeelewana kufanya masah katika kichwa, na hii imekuja kwa Qur'an na sunna na ijma. Ama sikizeni makini, sikizeni, kichwa inaoshwa yote au baadhi? Masala khilafia. Leo kuna baadhi ya mtu anaona hapana, hii masala kuna ijma, ni masala khilafia. Baadhi ya ulama na mashafiia ndio wameenda hivyo. Tumeelewana, unaosha baadhi ya kichwa, baadhi. Tumeelewana, kwa sababu wakasema famsahu ya ayyuha idha qumtum ila salat faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum. Wenye wanajua lugha wakasema biruusikum, hiyo ba ni tab'id, bi baadhi ya kichwa, sio kichwa yote. Baadhi ya ulama wanasema famsahu biruusikum, hiyo ba hiyo wakasema ni tab'id, baadhi ya kichwa. Tumeelewana? Na kauli ambayo ni sawabu, hiyo ba ni ilsaqa, unaosha famsahu biruusikum. Tumeelewa? Kama vile Allah amesema waliyatawafu bilbaiti alatiqa, huwezi kutufu baadhi ya Kaaba, waliyatawafu bilbaiti alatiq, unatufu Kaaba nzima. Kadhalika mwenye anaosha kichwa, anaosha kichwa nzima, anapanguza na kusudia kichwa nzima. Kwa hiyo hata masala kuna khilaf, fahamu hivyo. Ukiona mtu anapanguza baadhi ya kichwa, fahamu ni kauli ya baadhi ya ahlul ilm, na wanaona famsahu biruusikum, hiyo bani baya tab'id, na baadhi wanasema hii ni faq wa huwa rajih, ya kwamba uoshe kichwa nzima, na hiyo ndio imekuja nusus. Umeelewa? Naam. Na utaanzia wapi? Unaanzia mwanzo wa nywele ukiteremka mpaka nyuma, alafu unakuja mbele. Kwa hadithi ya Abdullah ibn Zaid, بدا بمقدم رأسي حتى ذهب بهما إلى قفاه ثم ردهما إلى المكان الذي بدا منه. Alianzisha mwanzo wa kichwa, yani unaanzia mwanzo hapa unaenda na hivi unashikanisha hii vidole yako ya shahada, umeelewa? Vidole ya shahada, hii kidole ambayo unaonesha mtu unaishikanisha hivi, unashikanisha, umeelewa? Alafu hii ya gumba hii ibahami iko kando, unaiweka hivi, unaanza hivi mwanzo, unaiosha mpaka nyuma, alafu unarudisha. Umeelewa? Tena? Naam. Na baadhi wanasema anza na nyuma ukikuja mbele, lakini hadithi inaonyesha kuanza na mbele ukienda nyuma alafu ukirudisha. Hiyo ni kichwa nzima. Tayeb, hii ni masala ya kichwa. Sasa masala ya kichwa, faida inapatikana ya kwanza, kuosha ni kichwa nzima, lakini masala ina khilaf. Baadhi wanasema baadhi ya kichwa, baadhi wanasema yote, warajih kichwa nzima. Hadi masala. Masala ya pili, maji ya kichwa ni maji mpya au ni maji uliyoosha nayo mikono yako? Maji ni mpya. Na pia hiyo ndio afdal, na pia unaweza kutumia maji iliyobakia katika mikono yako, kwa sababu kichwa tu ni kupanguza, sio kuosha. Na hiyo ndio anasarahisha Ibn Mundhir rahimahullah, afdal maji ya kichwa iko mpya, maji ingine unachota, tumeelewa. Lakini ukitumia maji ya mikono yako iliyobakia ukapanguza nayo kichwa na masikio, pana tamam. Tayeb, hii ni masala ya kichwa. Na utaanzia wapi? Kuanzia mwanzo ukipeleka nyuma, na masala iko na khilafu, wanasema kuanzia nyuma ukuja mbele. Tayeb, na unaosha kichwa mara moja, na kuosha kichwa mara moja ni masala khilafia. Baadhi wanasema kuosha kichwa mara tatu. Naam. Baadhi wanasema kuosha kichwa mara tatu, lakini ile adilla zinakuja kuosha kichwa ni mara moja. Dalili ya Qur'an, famsahu biruusikum, na adilla ambazo zimekuja, Mtume sallam anasema Abdullah ibn Abbas, tumeelewana hadithi ya Ali katika Sunan, anasema famasaha birasihi maratan wahida, Mtume aliosha kichwa chake mara moja, salawatu rabbi wa salamu alayhi. Na hadithi ya Abdullah ibn Zaid dhahiri yake inaonyesha hivyo, fa aqbala bihima wa adbar, tumeelewana, bali imekuja aqbala wa adbara maratan wahida, mara moja, kichwa ni mara moja. Kuna wale wanaosha kichwa mara tatu. Kuna baadhi ya ulama wanaona hivyo ni masala khilafia, wanasema unaosha mara tatu, warajih masala iko na khilaf, warajih kuosha kichwa mara moja, hadha warajih, kuosha kichwa ni mara moja na ni kupanguza kichwa. Baadhi ya ulama wanasema mtu akiosha kichwa udhu wake itasihi ama itasihi? Ukajiingiza kwa mfereji hivi ukajimagia maji, au ndani ya bafu ukajimagia maji kwa kichwa, hujapanguza, udhu wako itasihi ama itasihi? Masala ya khilaf. Baadhi ya ulama wanasema udhu wako itasihi, Al-Allama Ibn Uthaymeen anasema haitasihi udhu wako, haitasihi kwa sababu Allah amesema famsahu biwujuhikum. Warajih ambao tunajikaribisha kwa Allah tabaraka wa taala ya kwamba udhu wako itasihi, lakini ingefaa upanguze katika kichwa. Tumeelewa? Naam, hii ni masala ambayo talib ilmu nitakana afahamu, kwa sababu imekuja adila ya kuosha. Ama masikio, kuosha masikio Ni masala ya lazima ama sio masala lazima? Kuna khilaf. Baadhi ya ulama wanasema kuosha masikio na kuingiza maji kwa masikio na kupanguza masikio ni jambo ambayo lazima, akiwemo al-Allama Ibn Uthaymeen na maulama wengine. Umeelewa? Al-udhunani min ar-ras. Hata Albani anaona hivyo rahimahullah, na baadhi ya ulama masikio ni katika kichwa. Sasa kuingiza maji kwa masikio ni lazima. Ama jamhuri ya ahlul ilm wanasema masikio, ukiosha kichwa bila kuosha masikio ni jambo ya sunna, ni jambo ya sunna, ni jambo sio lazima, ni jambo sio lazima. Tumeelewa? Vipi ya kuosha masikio? Vipi ya kuosha masikio? Maulama wakasema unatofautisha maji ya masikio na maji ya kichwa. Yaani kichwa maji mara tatu kando, masikio tena mara tatu kando. Ni kauli ya baadhi ya ama kauli rajih ni mara moja tu ya kichwa, na hiyo hiyo mkono wako unaingiza kwa masikio. Tunaelewa? Na hiyo tunajikaribisha kwa Allah tabaraka taala. Sasa ukiona mtu anafanya masala mambo, anaingiza maji kwa mdomo anatema, anaingiza kwa mdomo anatema, anaingiza kwa mdomo anatema, kisha anaingiza mapua, anaingiza kwa mapua, anatofautisha, ujue ni masala khilafia. Warajih mdomo na mapua ni maji moja. Tayib, ukiona mtu anapanguza baadhi ya kichwa ni masala khilafi, warajih ni kichwa nzima. Ukiona mtu anaosha kichwa kando na masikio kando, ana separate, kuna kauli ya baadhi ya ulama hasa Shafi'i, na hapa Kenya tuko domana bi Shafi'i, ndio wengi unaona katika wazee wanafanya hivi, ana kichwa kando, masikio kando, mdomo na mapua anatofautisha. Hii ni kauli ya baadhi ya ahli ilm, haida kwa nini tumeelewa? Lakini tunaangalia adili, dalili imekuja mdomo na mapua maji moja, masikio na kichwa maji moja, haitofautishi wala uchukui maji nyingine. Na vipi ya kuosha masikio? Imekuja hadithi ya Abdullah ibn Amr As, Mtume sallama alifanyaje? Anasema adkhala isbi'ai as-sabahatain fi udhunai, aliingiza hizi vidole viwili za shahada ndani ya masikio yake. Hii kidole ya shahada ndio unaingiza kwa masikio. Baada ya kuchukua maji kuanzia mwanzo wa kichwa mpaka nyuma, ukaleta tena mbele, hii vidole vyako viwili tu, masikio haitaki vidole zote uingize, vidole viwili unachukua. Hii ya shahada, hii ya shahada unaingiza kwa masikio, ya shahada unaingiza kwa masikio, ya shahada unaingiza kwa masikio. Na hii ya ibham akasema faadkhala isbi'ai as-sabahatain fi udhunai ومسح بإبهاميه على ظاهر أذنيه وبسباحتين باطن أذنيه. Mtume salama alifanya kidole viwili za shahada unaingiza ndani ya masikio, na hii mbili ya gumba unapanguza nje ya masikio. Sasa hizi za shahada inakuwa ndani ya masikio, na hii ya gumba unapanguza nje ya masikio. Tumeelewana? Haka na imekuja hadithi na kitu ambayo watu wengi wanaelewa. Sasa unachukua maji, tumeelewana, unachukua kuanzia mwanzo wa kichwa, tumeelewa, unaipeleka mpaka nyuma, kichwa nzima unarudisha tena, alafu hizi vidole vyako viwili ya shahada na ya gumba unaingiza kwa masikio ya shahada, vidole vyako viwili ya shahada unaingiza kwa masikio, na hii ya gumba unapanguza nje ya masikio. Hivyo ndio imekuja amefanya alayhi salatu wasalam. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Enyi waja wa Allah, kuosha masikio ni jambo ambayo ya sunna, sio jambo ya lazima. Yaani mtu kauli ambayo mimi najikaribisha kwa Allah azza wa jalla, akiosha kichwa akawacha masikio udhu wake nafsi. Naam. Hata akiwa kwa bafu akajimagia maji nzima bila kuingiza masikioni, tumeelewana, udhu wake nasihi, anatoka akikuwa na udhu anaswali. Ama baadhi ya ulama wamesema kuingiza kupanguza maji masikioni ni jambo iko. Hatusemi jambo haifai, Mtume amefanya alayhi salatu wasalam, imekuja adilla. Lakini tunasema je, ni lazima ama sio lazima? Kuna viungo ya lazima, kuna viungo sio lazima. Baadhi ya ulama wakaona ni lazima. Tumeelewa? Tayeb. Hii ni masikio. Tumeelewa? Tayeb. Kama uko na imama, kama umevaa imama, imekuja halati. Hali ya kwanza kuosha kichwa nzima, kupanguza kichwa nzima. Hali ya pili kama uko na imama, imekuja hadithi ya Mughira bin Shu'ba inda Muslim, msala ni masaha ala nasiyatihi wa ala al-imamati, alipanguza katika nasia. Na hiyo ndio dalili ambayo wale wanatumia, unaweza osha baadhi ya kichwa, kwa sababu hadithi ya Mughira Mtume alipanguza baadhi ya kichwa na imama. Mbona unasema lazima uoshe kichwa nzima? Hii ni katika dalili wanatumia. Tunasema hiyo wakati mtu ako na imama, naam, akaosha nasia mwanzo wa kichwa kule na akapanguza kwa imama alayhi salatu. Sasa katika kichwa iko hali tatu. Hali ya kwanza kama uko kichwa wazi kuosha nzima, kupanguza nzima. Hali ya pili kama uko na imama unapanguza kichwa nywele yako kidogo pamoja na imama, nywele nasia maa imama.
Hali nyingine kupanguza kwa imama tu. Na imama, je, lazima ilikuwa imama imezingira kichwa? La, hata ile imama ambayo umeiwekelea hivi imetiririka, imeteremka chini, unapanguza juu ya imama. Leo mtu akikuona unapanguza juu ya imama anashangaa, subhanallah, dini mpya akafanya alayhi salatu wasalam. Ni ujinga. Fanya alayhi salatu wasalam, panguza masaha ala nasiyati wala imama. Kuna baadhi ya kauli ya ahlul wanaona tumeelewana, kauli ya baadhi ya ilmu kutopanguza imama, lakini warajih kupanguza imama ile imekuja hadithi. Hasa kichwa iko hali tatu, ima upanguze kichwa tu haina kitu kilemba, ama iko na kilemba unapanguza nywele na imama, ama imefunika nywele nzima unapanguza tu juu ya imama. Tayeb, imama wakati unapanguza lazima ukuwe na udhu? La, sio kama khufu. Imama unapanguza bila kukuwa na udhu. Imama unapanguza bila kukuwa na udhu. Imama haimtoa, sio lazima ukuwe na udhu. Ama khuf, kabla hujaanza kupanguza lazima ukuwe na tahara. Ama imama umekuja tu hivi una imama yako ukapanguza. Fahimto? Tayeb, masala ya imama hii unapanguza katika imama. Na imama haina muda, sio kama khuf, siku tatu kwa msafiri, kwa muqim siku moja. Imama haina muda, haina tawqit katika imama. Lakini masala ni khilafia, kuna baadhi wanaweka tawqit hata kwa imama, na pia tahara katika imama kuna baadhi wanasema, lakini arrajih haina hitaji tahara wala hitaji naam wala hitaji ukuwe na tahara wala hitaji ukuwe na tawqit. Kadhalika ukitoa imama ulikuwa umetawadha ukatoa imama, udhu wako iko, sio tu ukitoa imama inaenda na udhu. Ni kama ulikuwa na hofu ukapanguza ukatoa hofu, bado na nini, una udhu. Ni kama vile vile ulikuwa na nywele, ulitawadha ukikuwa na nywele, baadaye ukaenda kinyozi ukanyoa nywele zote, haimaanishi udhu wako imevunjika. Una udhu, ni nywele tu umenyoa na imama tu umetoa, hofu ndio umetoa, lakini udhu wako ipo. Tayeb, fahimtum hadha. Sasa hii ni masala inahusiana na imama, sio lazima tahara, kuwe na tahara, sio lazima tawqit imama. Na wakazungumzia khimar, mwanamke anaweza kupanguza katika khimar, anavaa khimari yake kwa kichwa akaamua kupanguza, inaingia. Baadhi ya ulama wanasema hapana, baadhi wanasema iko, na ile nafsi inatulia, mwanamke asipanguze kwa khimari ila lihaja. Ila amesema Ibn Uthaymeen rahimahullah, kadhalika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ima haja, mwanamke anaona uzito wako mbele ya watu kutoa, tumeelewana, ama kuna baridi, ama amepaka hinna katika kichwa na amevaa khimari yake, anaona kutoa tena kuosha ni shughuli, lihajatin, lidharura, kwa hali ya dharura na haja, anaona mashaka, anaona taklif, la yukallifu Allah nafsan illa wus'aha. Kwa hali kama hiyo mwanamke apanguze kwa khimar. Ama wanawake wanapanguza kwa khimar lailan wa nahara bila sababu, hadha naam, apanguza kichwa chako ya masallah. Naam. Ama hii kila saa unapanguza kwa khimar, tumeelewana, bila sababu, bila haja, bila mashaka. Mwanamke hapo tu nyumbani kwake, tumeelewana. Nini nakusumbua kutoa tu leso yako? Nini nataka kufanya hivi? Ama hijabu yako, umeelewa? Ama huko mahali kuna mashaka, kuna dhiki, tumeelewana, kumtoa nywele zako nje na nini, ukaona kupanguza kwa hali kama hiyo, tumeelewana, yajuzu. Baadhi ya ulama wanasema inajuzu kwa khimari ya mwanamke, baadhi wanasema haijuzu, na sisi tunasema awachane nao isipokuwa kwa haja na mashaka. Na hiyo ndio tarjihi ya Allama Ibn Uthaymeen, na hiyo ndio tarjih ya Allama Ibn Uthaymeen, kadhalika hiyo ndio tarjih, tumeelewana, ya Imam ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Sasa ikhwan fillah, na pia faida katika Ibn Qayyim katika masikio anasema hakuna dalili imekuja kutofautisha maji, hadithi sahihi, kutofautisha maji ya nywele na masikio. Kadhalika vile vile anasema hakuna dalili wazi imekuja kutofautisha maji ya mdomo na mapua. Hiyo ndio amefaidisha nani? Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala. Hizi ni masaili ambayo inahusiana na kichwa na imam. Tutafikia hapo leo. Kesho na hutuba ijayo, hii masala inatakana Waislamu wafahamu. Kwa sababu leo kuna mtu anadhani kuna ijmaa na hakuna ijmaa. Inshallah khutba ujao tutazungumzia yale yanahusiana na miguu sasa. Na kuhusiana na mguu na khufu, kuna watu wanafanya maajabu, maajabu ya maajabu, wanapanguza panguza tu khufu bila anataka yeye, kwa hali ya ujinga, kwa hali ya jahal, na hajawahi fundishwa, na anaona anajua. Shida ya watu wengi wanaona anajua, lakini hajui. Wengi katika Waislamu illa man rahima rabb, katika talaba wanasema ilmu, anapanguza panguza vile anataka na siku ya anataka. Lakini masala ya khufu ikhwa, imekuja dalil, imesimama ijma, tumeelewana na tumekhalifiana na marafidha masala ya kupanguza nini katika khufu. Na kuna masaili mingi inahusiana na miguu na kupanguza khufu, na kama una khufu katika soksi, tumeelewana. Tutazungumzia katika khutba ujao tukimalizia ile iliyobakia. Sasa tumezungumzia, eleweni mpaka hapo masala kuna ijma na khilaf. Narudia mpaka mahali tumefikia. Ile imekuja ijma, hakuna khilaf, ni kupiga mswaki, hiyo kuna ijma. Ile imekuja ijma ni kuosha mikono mara ya kwanza katika udhu. Hii ni masala Sio lazima kuosha viganja vyako, imekuja ijma, wala hamna khilaf. Ataanza na uso bila kuosha viganja yake, udhuhu sahih, wala hakuna khilaf, labda ulete leo. Tayeb, ama almadmada walistinshaq kuna khilaf, ni wajib ni sunna, na tukasema yale tunajikaribisha kwa Allah azza wa jalla. Kadhalika kusema bismillah kuna khilaf, ni je ni sunna ama ni wajib, na ile jikaribisha kwa Allah ni kitu mustahab. Na wale wengine wanasema ukiwacha hata hauna udhu lazima useme bismillah. Ni masala kuna khilaf. Uso imekuja ijmaa kuosha uso, atayetawadha akawacha uso amewacha fardhi katika faradhi. Hii ni imekuja ijmaa, barakallahu fik. Tayeb, kuosha mikono imekuja ijmaa, lakini kwa mikono kuna baadhi ya masail zina khilaf, kama mahali ambayo itafikia. Tumeelewana? Tayeb, hii ni masala ambayo itakana talib ilmu juu. Kuosha kupanguza kichwa imekuja ijmaa, dalili ya Qur'an na Sunna ijmaa. Tumeelewana? Je, kupanguza katika kichwa, ataosha viungo vyote akawacha kichwa hana udhu. Tumeelewana? Ndio tukasema alwajhu wa minhu madmadha wa istinshaq wal yadaini ma'a almirfaqain, غسل الوجه ومنه المضمضة والاستنشاق وغسل اليدين مع المرفقين ومسح جميع الرأس، na kuosha kichwa. Lakini kwa kichwa kuna khilaf, baadhi ya kichwa ama kichwa nzima, hapo kuna khilaf. Usidhanie ni masala ijma wewe talib. Leo kuna mtu anaweza kwambia kitu hakuna bwana hii, akakuletea mavitabu zake ukashangaa. Wewe mwambie hii kitu mimi najua kuna baadhi ya ulama wametaja, lakini ni kauli sio sawa. Usimwambie hakuna, akikuletea vitabu utafanyaje? Na kauli za ulama wanasema baadhi ya kichwa. Hiyo kuna khilaf. Masikio, maji ya kichwa na masikio ni maji moja au maji tofauti? Kuna khilaf. Wasawabu ni maji moja. Ile utaosha nayo kichwa ndio uoshe nayo masikio. Kuosha masikio, kupanguza masikio ni jambo la lazima ama ni sunna? Kuna khilaf. Warajih sio lazima masikio, lakini baadhi ya ulama wanasema lazima. Kupitisha mikono na miguu yako maji ni lazima ama sio lazima? Kuna khilaf. Wasawabu ni nini? Ni sunna. Tunaelewa, isipokuwa kama maji haingii, lakini kuna wale wanasema ni wajibu kama Shaukani na Sanani. Tayeb, kwa ndevu vile vile kupitisha maji kuna khilaf, lakini arrajih ni mustahab. Tayeb, kadhalik mikono na miguu, kwanza na kulia imekuja ijma, alafu kushoto. Ijma tumeelewana imekuja, sio lazima utangulize kulia kabla kushoto tena, lakini ile bora uanze na kulia kisha kushoto, sawa. Na mtu akianza na kushoto alafu kulia udhu wake sahihi, lakini amewacha kitu ambaye ni aula. Sasa hizi ndio mahali ya masaili ambayo tumetaja. Khutba ujao ni masala ya miguu, ikikwemo umevaa hufu katika soksi na mfano wake katika miguu, utatawadhaje? Kwa sababu kuna watu wanatawadha ajabu, hasa masala ya hufu, mtu anatawadha naye vile anataka, vile anafanya vile anataka. Akhi, masala ni dini, sio vile unataka. Sheria iko na sheria zake, hufi na sheria zake na sharti zake na adabu zake na ahkamu zake chungu nzima. Mtasikia kwa khutba ujao. Wa nasallallahu tawfiqa wa sadad, walhamdulillahi rabbil alamin.